Nisamee mganga, nimefanya kila kitu ulichonielekeza, lakini sasa cha kushangaza hata siku haijaisha mambo yote yameharibika. Ile dawa mimi nimefika, nimeingia ndani vizuri, nikasimama pale mlangoni nikaimwaga vizuri tu, lakini sasa cha kushangaza nimekaa ndani, yule mtu hata alipokurupukia sijui wapi, si akaja akajipitisha kabla hata ya kupita mdogo wangu. Na nimekumbuka wewe hapo uliniambia kwamba anatakiwa apite tu.
Kelele! Hivyo una akili timamu wewe? Wewe uko sawa sawa akilini mwako? Mimi na wewe tuliongea nini hapa? Au unatuona sisi tunakaa hapa hatuna kazi za kufanya kama wewe, si ndio eh? Mimi nilikupa masharti vizuri hapa, wewe umeenda umefanya nini? Nikaa na kusisitiza mara mbili mbili, umeelewa? Nimeelewa. Umeelewa? Nimeelewa. Sasa umefanya nini? Unataka tena nini? Na nilishakwambia ukija ukiharibu sharti hili hapa kwangu usirudi tena. Unakuja kutaka nini? Nyinyi ndiyo mnatufanya sisi waganga tunaonekana matapeli. Nyinyi mnatufanya sisi waganga tunaonekana sisi hatuna akili, hatuna kazi za kufanya. Kumbe sisi tupo kwa niaba ya kuwasaidia, lakini nyinyi wenyewe mnakosea masharti kwamba Aisha, hakikisha hii dawa ukimwaga mlangoni asipite mtu yoyote zaidi ya mdogo wako. Wewe umefanya nini?
Sasa mi jamani, sasa mi
Kelele! Mbwa mkubwa wewe! We Aisha nyoo!
Bahati mbaya tu, sio makusudi, mi hata sijakusudia iwe hivyo.
Wewe huna akili, yaani unaonekana una mwili mkubwa, unaonekana mdada mzuri mtanashati, kumbe wewe huna akili. Shenzi mkubwa wewe. Sasa nisikilize, mimi Kimwaga sina dizaini yoyote ya kukusaidia. Unaweza ukainua miguu yako na kuondoka.
Samani, nakuomba, niko chini ya miguu yako, usinikasirikie kiasi hicho. Naomba tu unisaidie na yaani utafute namna nyingine ya kunisaidia. Mi nakuahidi haki ya Mungu, tena nitakuwa makini, nitafanya kwa uangalifu, wala hakiwezi kujitokeza tena kitu kama kile.
Kelele bwana! Narudia tena, mimi Kimwaga siwezi kusaidia tena. Nyanyuka uondoke, kama masharti umekosea mwenyewe, na nilikwambia asipite mtu mwingine yoyote. Wewe umefanya nini? Nitakupasua wewe. Nakupa nafasi ya mwisho, ukishindwa hii sitorudia tena, na ukikosea huu hapa kwangu usirudi. Binti Bakari mtu wa Pemba, Binti Bakari mtu wa Pemba, muulizeni Kimwaga kaupataje uganga, muulizeni Makata kaupataje uganga. Binti Bakari mtu wa Pemba, Binti Bakari mtu wa Pemba, muulizeni Kimwaga kaupataje uganga. Nisikilize kwa umakini. Hiyo ni miti na hiyo ni mizizi na hiyo ni dawa.
Hakikisha unaenda kuitia kwenye maji hiyo dawa, unailoweka. Baada ya hapo unampa huyo mlengwa wako anywe. Mimi nitajua nafanya nini huku ili yule kule apate usingizi. Akishalala utaongea maongezi yako yote katika sikio lake. Utaongea kila unachokihitaji wewe. Na akishaamka, mimi Kimwaga kazi yangu itakuwa imekwisha. Atakuwa mawazo yake yote yameshabadilika, hatamuhitaji tena yule mtu ambaye wewe humtaki, na atamtaka yule ambaye wewe unayemtaka. Umenielewa?
Ndiyo, nimekuelewa tu vizuri, lakini naomba nikuulize, samahani. Sasa mganga, hii yani mizizi hii namtilia mtu kwenye maji, mtu mzima kama yule, afu nimpe anywe, atanielewa kweli na mijani inaonekana?
Narudia tena, hiyo dawa ukiitia katika maji, maana yake yale maji unaweza ukachanganya katika kinywaji cha aina yoyote, sio lazima yawe maji. Hiyo mizizi unaweka pembeni.
Asante.
Sasa nenda kafanye upumbavu wako unaojua wewe. Ukikosea hayo masharti, hapa kwangu usirudi.
Asante sana babangu, asante, nashukuru sana.
Sawa.
Mara ya mwisho nilikuahidi kuwa nitakutafutia mlinzi aweze kukaa pale getini kwa lengo tu zuri la kutoruhusu watu waingieingie ovyo ovyo. Hivyo mama yangu, nimempata huyu kijana ambaye najua kabisa anaweza kutusaidia kukaa pale getini. Hivyo naomba umtambue na ujue kwamba tumempata mtu ambaye anaweza kusaidia kulinda pale getini. Wewe, huyu ni mama yangu mzazi na ndio anaishi hapa. Kazi niliyokuambia utaifanya ya kulinda geti na mali zinazohusu humu ndani, kwa asilimia 99 zinahusu maisha ya huyu mama. Tunaelewana vizuri? Niangalie lips zangu. Mama, sorry. Huyu sio kama asikii, anasikia, lakini kutokana na lugha ambayo anaiongea huko nimepata naye shida sana.
Ngoja nikuulize. Huyu umemtoa wapi?
Yes, hii swali zuri. Huyu kijana kiukweli nimekutana naye tu barabarani na kanisimamisha, kaniambia anaomba kazi. Nilivyomuuliza kaniambia alitelekezwa Mbezi pale kituo cha mabasi. Sio amefika juzi, sio lini, ameshuka saa 8 za usiku, hana pa kwenda, hana cha kufanya. Kwa hiyo nikaona huyu ndo anafaa kukaa hapo getini mama. Si unaona amekaa kimaskini maskini. Nimeona tumsaidie tu akae hapo getini mama, Mwenyezi Mungu anaweza akatujalia akapata chochote kitu ikamsaidia kwenye maisha yake huyu.
Mwanangu Ibra wewe, una hatari wewe.
Kwa nini mama?
Haya, kaenda kaumwa kakufia hapa, unampeleka wapi?
Mama, achana na kuwaza mambo ya kufa kufa kufa, yoyote na kufa. Hebu tuangalie faida yetu sisi. Unaona linjemba ile linafaa kukaa hapo. Tunamsaidia huyu maskini tu. Nini tena?
Manne giki naliguteba ntu muliyombela.
Makubwa. Jibu.
Wewe kwani hujamuelewa? Ulikuwa unasemaje?
Naluyomba giki, nilikuwa nasema hivi, mbona unanisema?
Vizuri. Kumbe zimo. Zimo. Yaani usimuone kama ndo azimo sana. Huyu zimo hata za kuvukia barabara na za kujua kwamba yeye ni mtu na watu wengine. Yes, ni kweli tulikuwa tunakusema, lakini tulikuwa tuna mimi nilikuwa namuelewesha mama kwamba wewe ni unprofessional. Yaani ni mtu ambaye una professional yako kulinda, kwa sababu mama hakuamini. Kwa hiyo mimi nakuaminisha kwa mama. Umeelewa vizuri? Wewe. Hivyo umesema unaitwa nani?
Onene nali Kasuka ihene.
Eh?
Nali Kasuka.
Kasuka, anaitwa Kasuka mama.
Wewe umetokea wapi?
Ya shina kwina tuswali damu hanke ahena. Afu Mpululu nuno mela naligwa nalikirisha na masauti wole gine.
Wewe mvulana, Kiswahili, ongea Kiswahili. Huyu mama anaelewa lugha ya Kiswahili tu, ili tuwe tunaelewana. Mambo ya lugha hayo mimi huko kwenu. Hapa tupo kwenye kabila lako. Yaani huu mji kila mtu ana kabila lake, lakini ili tuishi vizuri, kila mmoja asimame katika lugha hii moja ya Kiswahili. Ndio maana rais wa mwanzo kabisa Nyerere alisema hivi, anachukia sana udini, anachukia sana ukabila. Ukabila ndio huu unaoleta wewe sasa hivi. Kiswahili, tuzungumze lugha ya taifa.
Sasa mimi na yeye tukibaki hapa tutaelewana kweli Ibrahimu?
Simruhusu aingie ndani kwa sababu unaona una wasiwasi naye kabisa. Asiingie ndani, ni pale pale getini. Huyu anafanana kuchomwa na jua, anafanana kunyeshewa na mvua, na usimhurumie. Usimuone alivyo hivi. Yaani unaonekana wewe ameishi sana mapolini. Watu wengine basi tu katika hii dunia wamekuja kujaza idadi ya mzunguko wa pesa uwe mgumu. Cha kufanya huyu, hata kama kipindi ambacho unampa chakula, tena ikiwezekana mpe kile chakula cha mwisho mwisho ambacho umekula, yani kile umeachaacha mpe. Hana shida huyu, tunamsaidia tu. Na unamvizia amesinzia, unakiweka hapo nje, alafu unaingia humu ndani kwa sababu unamuogopa, unasema wewe mvulana, chukua hiko chakula hicho. Atakula. Na hata kama ukipata kile kisafi kokokoko vyote mkusanyie huyu, hakuna asichokiacha huyu. Huko walipotoka njaa.
Huyu pia ni binadamu. Siwezi kumpa maukoko sio vyakula alobaki baki, hapana. Nitampa tu chakula kizuri.
Mama, mimi naomba nimuelekeze getini tu. Huyu ataelewa huyu.
Mimi unataka kunitoa humu ndani nikaende huko getini. Mbona mama sijamsalimia?
Good. Mama, zimu nimekwambia, si mwambie mama ana akili huyu. Amekumbuka salamu. Haya. Salimia, salimia.
Aho. Tiro mayu.
Haya, namjibu nini huyu?
Sema tu sawa ama marahaba.
Haya, marahaba.
Safi, maana najua itakuwa salamu ya vikubwa. Japo sijui wao inawezekana salamu za mchana kaita jioni. Mtende. Ila jifunze Kiswahili. Sawa. Wewe hauna ruhusa ya kuingia humu ndani bila ridhaa yake, sawa? Au mpaka mimi nije, umeelewa?
Poa, sina kutebaka.
Makubwa.
Hivyo hivyo taratibu tutaenda naye. Tutaenda naye mama, usina wasiwasi.
Nagusha kumkaya mwana.
Mimi naye tukazungumze nje. Tangulia, tangulia, tangulia.
Betha mdogo wangu. Betha.
Mimi nakwambia yaani nakuja sasa hivi.
Hivi ndio umefanya nini hivi Betha? Nakuuliza ndio umenifanyia nini hivi? Hivi ukoje wewe, mbona unakera hivyo? Hivi unajua umuhimu wa hiki kitu Betha? Unajua wewe?
Sasa dada, mimi hapa nimefanya nini? Si nimekupush tu bahati mbaya, naomba unisamee.
Kwa nini umekuwa kikwazo kwenye maisha yangu Betha? Mbona mimi sikuelewi elewi, una shida gani wewe kwani?
Dada, lakini haya si maji tu, basi naomba nikakuchotie.
Wewe mshenzi nini unaomba kanichotea kwani mimi madumu ya maji sioni? Kuna madumu mangapi humu ndani? Wewe unajifanya mwema sana. Ulikuwa wapi kunichotea muda wote? Sikia nikwambie Betha, yaani shida sio maji. Shida sio maji uliyoyamwaga, shida hiki kitu ulichokimwaga. Mimi shida yangu sio maji Betha. Hivyo ukoje wewe Betha? Kwani unanieleleza tangu umekuja hapa mjini, yani maisha yangu yamekuwa ya shida ya shida ya shida mpaka najuta. Najuta kwa nini nimekupokea hapa nyumbani kwangu. Hebu ona unachonifanyia hiki. Umenipa shida hapa siku mbili tatu, nimeteseka mdogo wangu. Naamua kufanya jambo nijikwamue na mimi niishi kwa amani. Unakuja tena unaniharibia.
Sasa dada, kama sio maji ni kitu gani?
Betha, laiti ungejua hiki ulichokimwaga hapa kina thamani gani? Na hisi ungegalagala chini kwa kilio. Betha, umenitia hasara. Haya maji ya Zamzamu yametoka Maka. Jana tu yameshuka na ndege, ndio maana leo mimi imebidi nifanyeje? Niandae mdogo wangu tuweze kuyatumia. Ya kwangu mimi nimeshayatumia. Haya sasa yalobakia ndio yalikuwa ya kwako. Na kuita ili nikupe haya. Ona ulichokifanya hapo. Wewe mbona uko hivyo wewe upendeki jamani?
Sasa dada, kama maji ya Zamzamu kachukua ulipopewa au kanunue, ukiniletea mimi nitakunywa.
Hivi wewe Betha una akili timamu kweli wewe? Eh? Mbona unakuwa kama mbulula? Umekuja mjini unaonekana msichana mtanashati mzuri lakini ubongo haufanyi kazi. Nimekwambia maji ya Zamzamu, si unanielewa vizuri? Yamekuja na ndege kutoka Maka. Alafu haya maji hayapatikani kwa urahisi. Unaniambia tu kachote sijui kaombe. Wewe vipi wewe? Haya maji mtu anakupa tu kutokana na utu wake. Hayapatikani ovyo ovyo. Na ukiona mtu anakwambia anauza ni maji feki dada. Hivi Unaelewa maana kuhiji wewe? Kule kijijini hakuna watu wanaendaga kuhiji. Mpaka nakwambia mtu katoka nayo Maka unielewi. Wewe mbona mshamba hivyo?
Basi sawa dada. Mimi natoka, kuna mtu namwahi, lakini pia naomba unisamehe.
Hai, jamani jamani, mimi na gundu gani mimi? Huyu mtoto kaungana na wachawi kule kijijini, sio bure. Haki ya Mungu. Kuna wachawi kaungana nao. Kama sio bibi yake mzaa babu, sijui mzaa shangazi, sijui mzaa nani. Kuna kitu. Kabisa, yani kuna kitu. Haiwezekani ya kumwaga mlangoni limekuja limevuka shaka. Hii tena ya kunywa ananiletea mambo meusi. Sidhani kama nimeleta mdogo wangu. Huyu ni mchawi. Kuna mtu tu atakuwa kaungana naye kwa kijijini. Kabisa yani. Kwa nini nafeli kila kitu? Yaani watu wengine sijui wakoje jamani. Sasa mimi ndo nafanya nini tena hapa? Na nishaambiwa nisirudi. Jamani. Ah.
Mganga, nimekuja hapa na kilichonileta hapa kuhusu dadangu. Dadangu hahitaji kabisa mimi niwe na mpenzi wangu. Hapendi kuona mahusiano yangu kabisa. Na mimi nahitaji ikiwezekana umtengeneze kabisa dadangu, yaani asiwe na wazo lolote la kunikatisha mimi tamaa ya kuwa na mpenzi wangu na la kuniforce mambo yake mimi niwe na mpenzi mwingine, sijui niolewe na mtu mwingine. Yaani afute kabisa na alizie mimi niolewe na mpenzi wangu.
Kwa hiyo unataka tumtengeneze afate matakwa yako, si ndio?
Ndio.
Sawa. Mimi nimekuelewa. Mimi nitakupa dawa. Shika hii. Puliza mara tatu. Umeona hii? Ashika. Hiyo dawa masharti yake, hakikisha unaenda kuipikia. Hakikisha unaenda kuchanganya katika chakula. Na uhakikishe kabisa hicho chakula yeye atakula. Na akishakula tu, mimi Kimwaga mambo yangu yatakuwa yameishia hapo. Kwa sababu atasahau kila kitu na atafanya kile unachokihitaji wewe, na atafuata yale unaoyasema wewe. Hatomuulizia kabisa huyo mwanaume ambaye yeye anayemtaka, na atamuulizia mwanaume wewe unayemtaka. Nimeeleweka? Unaweza ukaenda. Mimi sihitaji chochote hapa. Mimi Kimwaga sio wa hivyo. Mimi Kimwaga nipo kwa ajili ya kusaidia watu kama nyinyi wenye matatizo. Kwa hiyo wewe nenda, ukifanikiwa kazi yako imeenda vizuri, utarudi kwangu mimi Kimwaga na utaleta hela ya mikoba. Na endapo utaondoka, endapo ukikimbia baada ya kazi yako kumalizika, kitakachokukuta huko utasimulia. Mimi Kimwaga sijawahi kukimbiwa. Mimi Kimwaga sijawahi kudhulumiwa. Mimi Kimwaga sijawahi kuambiwa kitu chochote kibaya. Unaweza ukaenda.
Ona sasa anavyofanya ana vituko.
huyo mpangaji mpya Jamani, mpangaji mpya muone anavyojishaua, muone anavyojibinua, nyumba na Mwenye nyumba na yeye anacheka, kumbe anamdangia.
Baba mwenye nyumba naye, baba mwenye nyumba naye, Baba mwenye nyumba naye,
Kumbe anamdangia. Huyo MPANGAJI MPYA kama ni mpangaji, Huyo MPANGAJI
ana vituko, ona sasa anavyofanya.